Mambo mawili mahususi, mambo ambayo sisi kama chama tunaamini yanagusa maisha ya kila siku ya Watanzania wenzetu, yanagusa mstakabali na mshikamano katika taifa letu, yanazua taharuki ambayo haipaswi kuwepo na yanazua hofu ambayo tunaona inaendelea kushamiri, na tunalazimika sasa kupaza sauti kwa kauli kali zaidi. Nitazungumza mambo mawili. La kwanza ni sintofahamu au sakata linaloendelea ndani ya nchi yetu, ambapo kumeendelea kuwa na wimbi kubwa la viongozi mbalimbali wa chama chetu, Watanzania wengine wasio wala na sehemu ya vyama vya siasa, wanaoendelea kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi yetu, na vyombo hivyo vya usalama vya nchi yetu vikaendelea kukaa kimya, kuwateka watu katika taratibu ambazo sio za kisheria, kutokuwafikisha kwenye vyombo vya kimahakama kwa utaratibu wa kisheria, na wengine vile vile kuuawa. Jambo hili nitalizungumza kwa sababu sisi kama chama kikuu cha upinzani tunaona sasa tufike hatua tupaze sauti kuwataka wenye mamlaka katika nchi yetu kutambua kwamba thamani ya maisha ya kila Mtanzania mwenzetu, narudia, thamani ya maisha ya kila Mtanzania mwenzetu ni kubwa kuliko kitu kingine chochote tunachokifikiria. Kwa sisi kama jamii ya Tanzania, ni wajibu wetu wa kimsingi kabisa kabisa kusimama kuhakikisha kwamba haki kwa watu wote zinapatikana, na tusiendelee kuruhusu baadhi ya vyombo vya dola vikaendelea kuwatesa Watanzania, kuwaua Watanzania, kuwapoteza Watanzania na sisi tukakaa kimya. Lazima tuseme, na tunasema kwa kujiamini, na tunasema tukijua kwamba athari zake ni nini hata kwa maisha yetu binafsi. Lakini lazima tuseme na lazima tushikamane katika kuyasema haya, ili hatimaye ukatili huu usionekane kama ni mzaha ama ni ngonjera kama ambavyo baadhi ya viongozi wamekuwa wanasema. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba siku za hivi karibuni Tanganyika Law Society, chombo ambacho kinajumuisha wanasheria na mawakili katika taifa letu, kilitoka na tamko kuhusu na taarifa ya umma, taarifa kwa umma kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya utekaji nyara. Tanganyika Law Society ni chombo ambacho kimeundwa na Watanzania wenzetu ambao ni wasomi wabobezi wa sheria. Walitoka na orodha kubwa ya watu zaidi ya 80 kwa majina waliotoka. Taarifa ya TLS imetoka tangu tarehe 9 Agosti mwaka huu, ikionyesha majina mbalimbali ya watu waliotekwa. Taarifa hii yenye kurasa karibu 18 imeonyesha orodha ya watu waliotekwa, wametekewa wapi, na wengine kwa mashtaka gani, na wengine waliokutwa wamekufa katika vyumba vya kuhifadhi maiti kwenye hospitali kadha wa kadha katika nchi yetu.
Inapotoka taarifa ya watu 80 kufa kwenye mazingira yasiyoeleweka, alafu vyombo vinavyohusika vya dola navyo vikakaa kimya na watawala wengine wakaendelea kubeza, hili ni jambo ambalo limetulazimisha sisi kama chama kikuu cha upinzani kuungana na TLS na wadau wengine mbalimbali kupaza sauti na kueleza kile cha ziada ambapo vyombo vyetu vya uchunguzi ndani ya chama vinaweza vikautoa kwa umma. Ndugu waandishi wa habari, sio Tanganyika Law Society pekee ambao wametoka na orodha ya watu ambao wameumizwa na kupotezwa katika nchi yetu. Shirika la utangazaji la kimataifa la BBC la Uingereza lilifanya uchunguzi na kufikia baadhi ya familia za watu ambao wametekwa na wakatoa ushuhuda wa ndugu zao walivyopotea kwenye mazingira hayo ya kutatanisha. Na jeshi letu la polisi halikubali kukiri mahali popote kwamba lilihusika. Viongozi wetu mbalimbali ndani ya chama nao wamefanya uchunguzi, akiwepo kiongozi wetu Boni Jacob ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika kufanya ufuatiliaji wa mambo haya, akiriski maisha yake. Sio jambo jepesi kama unavyofikiria kuwatetea watu ambao wameuawa na vyombo vya dola, kwa sababu na wewe unakuwa victim ama unakuwa victim in waiting, kwamba pengine kuna wakati utafika na wewe utakuwa mhanga kwa sababu ya kuwatetea the voiceless. Naye pamoja na viongozi wengine na vijana wengine waandamizi ndani ya chama nao wamefanya uchunguzi, wakabaini orodha ndefu ya watu walioumizwa, watu waliokufa na wameokotwa wapi wale waliopatikana na kuthibitika kwamba wamekufa. Haya mambo yako kwenye public domain, na baadaye waandishi wa habari mkitaka orodha zote hizi, Mheshimiwa Mrema atashare electronic au digital na ninyi, kwa sababu ni nyaraka ndefu, kuweza kuona mambo haya ni kina nani hao ambao tunawazungumza. Sasa baada ya utangulizi huo, ndugu waandishi wa habari, kazi yetu kubwa kama chama imejikita kwenye uchunguzi kwenye kanda maalum ya kipolisi ya Dar es Salaam. Katika matukio yote yaliyoripotiwa nchi nzima ya watu kupotea, ya watu kutekwa, asilimia zaidi ya 60 ya waliotekwa wametekwa katika eneo la mamlaka ya kanda maalum ya Dar es Salaam, zaidi ya asilimia 60. Na ndugu waandishi wa habari, katika utekaji huu wahanga wa mwisho wa kutekwa na vyombo vya dola walikuwa ni viongozi waandamizi wa chama chetu. Kuna ndugu yetu kiongozi mwenzetu ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Temeke, ndugu Mlai, amekamatwa tarehe 18 asubuhi saa 5. Akakamatwa akiwa na wenzie wawili ambao nao mmoja ni kiongozi wetu Deusdedith Soka, vijana wa Chadema Bavicha Temeke, Na kijana mwingine aliyejulikana kama Mbise. Hawa watatu wamekamatwa na vyombo vya dola. Sasa ndugu waandishi wa habari, sisi tumefuatilizia ukamataji na ukamatwaji wa viongozi wetu hawa. Na hili sio swala la kisiasa pekee kama ambavyo wengi wanaweza kuliona kwamba mwenyekiti Mbowe na viongozi wa Chadema wanapiga propaganda za kisiasa. Kwenye umma huu familia ya wahanga hawa zipo. Mheshimiwa Mrema sijui wamekaa wapi ndugu zake na Soka, ndugu zake na Mlai wako wapi? Hebu tunaomba wasimame tafadhali. Njooni huku mbele. Wale wahanga wengine wote ambao ndugu zenu wamepata kwa njia moja au nyingine, kama mpo huko tafadhali hebu sogeni mbele. Naam. Sogeni tukaeni kwenye mstari. Msifikirie tunaongea mambo ya kufikirika kama yule aliyesema kwamba ni nini eti? Ni drama. Hii sio drama, ni machozi na maisha ya watu. Sogea, sogea kutu mbele. Hawa sio walio mbele yenu, sio viongozi wa Chadema, wala hatujui wao ni wanachama wa chama gani. Wewe ni haya, huyo ni CCM. Wengine inawezekana ikawa Chadema ama hawana chama, lakini cha msingi ni kwamba hawa ni raia wenzetu, wa Tanzania wenzetu ambao wamepotezewa ndugu zao na vyombo hivi vya ulinzi na usalama katika nchi. Turuhusu machozi kiasi gani ya mwagike, watawala wajue watu wanaumia. Turuhusu damu kiasi gani iendelee kumwagika ili wenye mamlaka wajue wana wajibu wa kufanya kuyaponya majeraha ya Watanzania wenzao.